Bwana Yesu asifiwe, wapendwa katika Kristo. Karibuni tujifunze neno. Kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 11 mstari wa 14 hadi wa 15. Wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Basi watumishi wake nao wakajigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki, ambao mwisho wao utakuwa sawasawa na kazi zao. Bwana Yesu asifiwe, wapendwa katika Kristo. Nimekuwa nikifundisha watu ama nikifunza. Hiyo kufundisha na kufunza sijuangi tofauti yake, lakini wacha nitumie tu kufunza watu kuhusu manabii wa uongo na manabii wa ukweli. Utajuaje nabii ni wa ukweli? Mwenye anafata neno. Akikosea hata kitu kimoja, like akukataze kama unasema kusuka ni dhambi, yeye akuja aseme kusuka sio dhambi. Ukimwambia pete ni dhambi, akuja akanusha aseme pete sio dhambi. Huyo mtumishi mchunguze tena. Biblia imetuambia tuchunguze hizi roho. Bwana Yesu asifiwe. Imetupa okay ama go ahead ya kuchunguza roho. So usiseme siwezi pima hii roho, sijui oh, mimi naona tu anafundisha neno. Mmesikia? Wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza. Yeye shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Watumishi wake vivyo hivyo hujigeuza wawe mfano wa watumishi wa nuru. Lakini ukiangalia ndani ndani, ukimchunguza huyu mtu vizuri, utakuja kugundua at the end of the day kumbe huyu anatumikishwa na kuzimu. Kuna maagent wa kuzimu wengi sana wapendwa, siku za leo ni siku za mwisho and yafaa tukue keen regardless. Bwana Yesu asifiwe. Saa hii watumishi wako ndio wa kweli wako ya maana, pia ukiangalia neno asilimia kubwa wanafata neno, alafu pia katika ulimwengu wa roho wako safi kabisa, lakini kuna wengine ambao hapana, roho anakukataza tu, hapana, huyu hapana. Bwana Yesu asifiwe. So tuwe makini. Na pia swala la sadaka, niko hapo kwa sadaka. Swala la sadaka liko sensitive sana. Kabla utume na ni sadaka kwa madhabahu yoyote, chunguza mtumishi huyo na uchunguze kama kweli hapo mahali kuna Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukainitiatiwa ama ukaingizwa kwa vitu za ajabu kwa sababu ya vitu ambavyo ungejua tu ama ungesoma neno ama ungeita Roho Mtakatifu akufundishe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninaambia watu tena, kuweni wa kuongozwa na Roho Mtakatifu, sio kuongozwa na akili zenu wala kuona tu mtu muonekano wa nje. Anakukataza kuhusu mapambo, kuhusu ring. Shetani pia anajua, si tumeambiwa hapa eh? Shetani huyo huyo anaweza jigeuza awe mfano wa malaika wa nuru, akuja aanze kukuprichia, wacha pete, wacha nywele bandia, wacha kile na hiki, na kumbe ni agent wa kuzimu. Mnaanza kutuma huko sadaka zenu, mnaanza kumfuatilia hayo maneno yake ambayo anaongea, anaanza kuwa kama sumu katika mili yenu, inakumaliza day per day. Unaona, unaanza kudhoofika, unaanza kuwa mbali na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So ni madhara mengi ambayo watumishi wa uongo huacha katika maisha yetu tunapowafuatilia blindly. Kwanza shetani hupofusha fikra zetu. Anapopofusha fikra zetu, anaanza kututumia bila sisi kujua. Yeah. Kwanza hizi mitandao online thing. Yeah. Online thing, mimi nimeona mambo mengi huko. Yeah, nimeona vitu vingi huko, lakini I cannot say now. Yeah. Siwezi sema sasa hivi, but siku moja Mungu akinipa ujasiri na Mungu akinipa neema nitaweza kuongea mambo mengine ili watu wa Mungu waokolewe, wasiangamizwe kwa kukosa maarifa. Lakini as per now, kuwa tu careful. Sijasema msifuatilie watu, fuatilieni watumishi ambao kweli Mungu amethibitisha huyu ni wangu na hii sauti ambayo inatoka hapa ni yangu. Lakini tena Mungu kama hajakwambia tuma sadaka kwa huyo mtu, usiwe mwepesi wa kutuma sadaka kwa mtu. Umemwona tu online, hujamjua kiundani, anadaisha sadaka, sijui ya kufanya hiki na kile, wewe ukatuma sadaka blindly. Utakuja uingizwe kwa occult, utakuja uingizwe kwa viringe. Ndio maana utaanza kuota ndoto za ajabu. Wengi wanashuhudia hicho. Nilikuwa nafuata mtumishi fulani, sasa saa hii naanza kuota kuwa niko nakula chakula na paa angani, niko kwa sherehe ambazo hazieleweki, tuko makaburini, tuko kwa ocean. Unaona? So mimi ni kuambia tu tukue makini na watu ambao tunafuatilia. Mimi ni mjakazi wa Mungu. Mimi pia niko na mtumishi ambaye ananiongoza, ya pastor anayeniongoza, mimi niko na wao ya wanaoniongoza.
Na ni kanisa, kuna mahali ambapo nashiriki. Sitaki kujisimamia mimi kama mimi, maana Mungu pia anasema walipo wawili, neno pia linasema walipokusanyika wawili au watatu kwa jina lake, yeye yuko katikati yao. Ushirika yafaa ukuwe, lazima tukusanyike ili tujenge mwili wa Kristo. Siwezi fanya kazi peke yangu, nahitaji mwingine wa karama ya maarifa. Huyo wa karama ya maarifa anahitaji mwingine wa karama ya unabii, hivyo hivyo, ili mwili wa Kristo ujengwe. Bwana Yesu asifiwe. Shalom.